Episode of the Vampire Diaries. Today I am at Captain Ndemi Wanjohi Kwamatu Geta Kahuruko Ndunyu Njeru Road. Now this road has been launched by the President WilliamRuto twice. He launched it when he was the deputy president in 2018, and he came to launch it again when he was the president in 2023. So now I want to show you the condition of the road. This road was supposed to cost 4.4 billion. It's part of lot 4 of the Mau Mau roads, and I want you to see the condition of this road, then make a judgment for yourself. I'm standing at Captain. Captain is point zero and is the first stage of this road. And I'm standing next to this. It was awarded to Intex Construction Limited. As you can see there, that's Captain Ndemi up to Ndunyu Njeru Road. Contract number is RWC 459, right? So I'm going to show you this road, and then you're going to make a judgment for yourself whether this project, having been launched twice, should be looking like this, and money having been allocated 4.4 billion. For hapa na huyu ndugu yangu, hebu jiintroduce, wewe ni nani?
Mimi naitwa Anthony Kamau. Mimi ni mkaaji na mfanyikazi wa bodaboda na naishi hapa. Na mimi am so disappointed. Ati we are doing worse. Hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Hatuwezi ambiwa tulifunguliwa na Mheshimiwa Ruto, our president, tulifunguliwa barabara and this is the tarmac land road tulipewa. This is so unfortunate. Mimi kama mkaaji wa Ndunyu Njeru, I'm not happy at all at all because hadi biashara huku ndani zimeisha. Watu wamefunga, watu wameenda kwa shamba na kodi tunaambiwa tulipe bado. Mimi kwanza motorbike unaenda inarudi kama imeharibika. I'm so disappointed with this.
Hebu pia wewe sema vile una
Okay, kwa majina mimi naitwa Samaro Idhaka. Mimi chairman wa hapa Ndunyu Njeru motorbike.
Yes.
Lakini barabara ya kutoka hapa Ndunyu Njeru kwenda Gita, kwenda Ihithe iko na shida sana. Kwa sababu hii barabara ilikuja ikafunguliwa, matinga ikaingia, sasa ikaharibu hii barabara. Sasa tuko na shida ya barabara hii kutoka kama mwaka mmoja tumepitia kwa shida. Hata sasa watu wa motorbike hapa tulikuwa watu 100, lakini watu wamebaki watu 50. Sasa tumeona tuko na shida sisi. Zile tukisema tuseme wale wameingia leo wa mabunge wetu wakuja watulilie kwa hii barabara. Tuliwachagua wakatorokea Nairobi. Sasa tunawaambia warudi mashinani, wakuja tuwaambie hii barabara ni nini ilifanya, kwa sababu tuko na shida.
Unaelewa kwamba ilikuwa imewekewa 4.4 billion?
Hiyo ni kitu nasemekanga kwa magazeti na maredio, lakini sisi hatuoni kitu. Sisi kama raia ni tuone barabara inafanyiwa kazi. Sasa kuambia ati pesa zimetolewa, zimetengwa, zimefanya nini, hiyo sio kwa kwetu. Kwetu ni barabara, tuone barabara tunapita.
All right, those are the feelings of the residents of here Nyandarua Captain. I'm going to show you the condition of this road so that you make a judgment for yourself.